Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inakagua mahesabu. Nyanya ukinunua kwa shilingi 50 ukauza kwa shilingi 40 umepata hasara ya shilingi 10, si ndio? Kwenye shirika la ndege sisi kama serikali, kwetu hili ni shirika la kimkakati. Tunalihitaji shirika la ndege lituongezee watalii. Tunalihitaji shirika la ndege lituongezee biashara na uwekezaji Tanzania. Tunataka shirika la ndege liunganishe Tanzania na mataifa mbalimbali. Tunataka shirika la ndege litupelekee wafanyabiashara wetu nchi mbalimbali duniani waweze kufanya biashara kwa faida kubwa. Hayo ndio malengo makubwa ya shirika letu la ndege. Mpaka sasa shirika letu linatupa manufaa makubwa kulingana na mpango wetu. Inawezekana ikawa vigumu kupata faida ya shirika la ndege kwa hesabu za moja kwa moja. Na hili jambo narudia leo kulisema, niliwahi kulisema kabla. Hata hayo mashirika makubwa unayoyajua, ukienda kupekua hesabu zake mambo ni hayo hayo. Lakini angalia manufaa ya kiuchumi mpana unayoyapata kwenye shirika la ndege. Ingekuwa ni hasara tu kama zilivyoripoti, basi tungesema tulifunge kesho. Lakini Margaret, hebu mimi na wewe ni Watanzania, tufanye leo ndege zetu zote 15 ziache kuruka, hali itakuwaje? Si mnanielewa? Hali itakuwaje? Leo hii ATCL zote simamisha twiga yule asiruke, hali itakuwaje? Kwa hiyo ni kweli, lakini nakubaliana na wewe kwamba hesabu zinapoonesha kuna hasara, kuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa Wizara ya Uchukuzi, kwa shirika la ndege ATCL kuimarisha mifumo ya uendeshaji, kuja na mbinu mbalimbali za kuongeza faida kwenye shirika letu. Hasara tuliyokuwa tunaipata kwenye shirika la ndege imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka. Tunakokwenda tutaanza kupata faida kubwa kutokana na shirika letu. Kwanza ni kwa sababu shirika hili tupo katika hatua za kulifufua. Kwenye hatua za ufufuaji wa shirika la ndege huwezi kuanza kupata faida ya papo kwa papo. Shirika letu lina kazi ya kuimarisha mifumo, lina kazi ya kuimarisha njia zake. Wote mmeona juzi tu hapa mmesikia makelele kelele kidogo. Ni kwa sababu kwa sasa hivi shirika letu linaendelea kutafuta vituo vingi, anga nyingi za kutua. Na hapa nitumie nafasi hii kulisema hili. Mmeona ile ripoti ya juzi kwamba tumefungiwa sijui wapi huko. Nataka niwaambie shirika letu la ndege, ndege zake bado hazijaanza kutua katika anga la Ulaya. Isipokuwa kama ilivyo katika maanga mengine, shirika letu la ndege limeomba leseni za kutua kwenye maanga hayo. Na ni katika mwendelezo huu wa kutafuta njia nyingi iwezekanavyo ili tuanze kutengeneza faida kubwa kutokana na shirika letu. Sasa tumeomba kwenye maeneo mengi. Sasa tunakowaomba wana tabia tofauti. Kuna wengine wakiomba, ukiomba wanapotaka utimize vigezo vyao wanatangaza. Wengine hawatangazi. Sisi Ulaya hatujaanza kutua. Ndio kwanza tulikuwa tumeomba ili tuanze kutua kama ambavyo tumeomba kwenye maeneo mengine. Tulikuwa hatujaanza kutua. Sasa mtu hajaanza kutua unamzuiaje? Ni kwamba bado hatujapata kibali. Lakini jambo zuri ni kwamba wataalamu kutoka mamlaka za Umoja wa Ulaya wamekuwa hapa nchini, mpaka juzi walikuwepo hapa, wanajadiliana na wataalamu wa mamlaka zetu TCAA, mamlaka ya usafiri wa anga, ATCL wenyewe wanajadiliana namna ya kukidhi masharti ya Umoja wa Ulaya ili ndege zetu zianze kutua huko. Na ndugu zangu wa Tanzania, hili sio jambo la ajabu. Tumeomba leseni za namna hii kwenye maanga mengi. Mchakato wa maelewano na nini wenye angalau wanataka tufanye unaendelea. Tunapotimiza tunaanza. Tumetimiza China, ili tuchukua zaidi ya miaka 6 kutimiza masharti yao. Sasa tunaenda Guangzhou na tunatarajia kwenda miji mingine ya China kwa sababu tumetimiza masharti wanayoyataka. Ni utaratibu wa kawaida. Hata sisi wanaokuja kutua kwetu tunawapa masharti hivyo hivyo. Na haijawahi kuwa rahisi kwamba unakuja asubuhi, jioni una vibali vya kutua. Hapana. Tutaangalia vile ambavyo hata kama uko bora kiasi gani. Nimewaambia hapa shirika letu la ndege kwenye viwango vya ICAO, shirika la udhibiti wa usalama wa anga duniani, tuna asilimia 87. Tupo vizuri kweli kweli. Ndege zetu bado mpya. Tunafanya vizuri. Na hatujaanza kufanya vizuri leo. Tumeanza kufanya vizuri tangu miaka ya nyuma, tangu tumeanza kuruka. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kawaida wa kupata leseni. Afrika ya Kusini tuna zaidi ya miaka 3 Tunatafuta leseni, ndio tumepata juzi. Afrika Kusini walitangaza, lakini sasa hivi tunakwenda safari 5 kwa wiki Afrika Kusini, tunakwenda Mumbai India, tunakwenda nchi nyingi za Afrika, Kenya, wapi? Kwani Kenya na kwenye tulianza tunaanza kwenda, si ilituchukua siku nyingi. Kwa ni utaratibu wa kawaida, unaomba kibali, unapewa, unaanza. Sasa kujibu swali lako Margaret, ni kwamba mpaka ukiwa umekamilisha mzunguko wote ambao unakuhakikishia kupata faida, ikiwa ni pamoja na kuwa na ndege za mizigo ambazo tunakusudia kuongeza, ndipo unaweza ukaona vizuri faida ya moja kwa moja ya shirika la ndege. Kwa sasa hivi tunapata faida za kupitia kwenye sekta zingine, utalii, biashara, uwekezaji, viwanda na mambo ya namna hiyo. Nadhani mmenielewa, si ndio? Ndio, tumalizie wawili wa mwisho, karibu.